Nadhani taarifa zangu unazo.
Siku hizi umekuwa wajabu, kupiga simu tabu, salamu kwa adhabu, mapenzi jinamizi, ndoto za ajabu, fungu la kumi swawabu, kweli umeshika adabu, siwezi penzi alishiwi vioja jamaa, nini nitampa mama, wenda tatulia, anipende mwenyewe, na vingi nimevumilia mama, wazi unanitesa sana, ningekuwa na uwezo ningekupa ufurahi.
Huyu ni shemeji yako. Mke wangu. Mke wangu. Nikizaliwa mimi anafuatia huyu hapa. Ni mdogo wangu anaitwa Chumvi Nyingi.
Ah, santa pendwa vipi, wapenda vyakula wenye pesa na majina, kwani shingapi walokuhonga, nijichange unipe heshima, na kutafuta sikupati, na wewe seka usiku na kuita jina. Ama chozi langu lioni, nalia, nalia, oh lioni, nateseka kama mkiwa, mie chozi langu lioni, nalia, nalia, mama, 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 nateseka kama mkiwa.
Mjomba,
Tuingie ndani.
mimi siwezi kwenda ndani. Haiwezekani ndugu yangu wa damu anifanyia haya alionifanyia mimi.
Sasa unalia, hutaki kusema ndugu yako wa damu kakufanyaje? Amekufanyaje bwana? Ulilewa?
Mjomba, yes, kaamua kuoa. Sikaamua kuoa mjomba. Mwache tu aoe, mwache.
Unajua Chumvi, umekuja na kauli tata sana. Sikaamua kuoa ndugu yangu wa damu, huku unalia, shavu moja limetuna, si umeweka nini? Bwana ongea bwana, usiniletee mambo hayo ya maishani maishani hayo. Mimi sina hiyo time ya kubembeleza bembeleza mtu. Ongea kama mwanaume, nyooka straight.
Mjomba,
Eh?
ukisikia jambo lolote baya limetokea nyumbani kwetu usishangae.
Asante kwa taira, sina utosi. Litokee jambo baya nisishangae vipi? Kipofu, sisikii, sioni. Ongea vitu vya msingi bwana. Likitokea jambo baya na shangana unaambii kitu chochote. Yaani untishi. Ni nini shida?
Sawa mjomba. Lakini mimi nitajua nini cha kufanya. Nitajua mimi cha kufanya nini mjomba, lakini naumia sana. Kwa nini? Kwa nini ndugu yangu alifanyia hivi mimi? Kwa nini? Kwa nini mjomba?
Kufanyaje sasa? Oya. Kitu gani kinachomkosesha ujasiri wa kuweza kusema? Na mwanzo taarifa zao walikuwa wanalala wawili. Kamugisha amemfanyaje mdogo wake? Watoto kama wanataka kunizoea zoea hawa. Kesi za namna hii siku nyingine zikirudi ni mtu benga chooni.
Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona leo familia yangu ina furaha. Hakika mimi mwenyewe najisikia faraja kubwa. Mke wangu Hanifa, kama nilivyokutambulisha hapo awali, huyu ni mama yangu. Toka jana nadhani nimekutambulisha hilo nalijua. Lakini pia huyu ni mdogo wangu Flower, ni binti ambaye kidogo hajatulia tulia, lakini mzoe hivyo hivyo wifi yako. Lakini pia asubuhi nimekutambulisha mdogo wangu huyu anaitwa Chumvi. Ni kijana ambaye sasa hivi katulia. Nadhani hii aibu ambaye anaiona sasa hivi anamuonea aibu shemeji yake kwa sababu ni mwanzo pia.
Usicheke.
Lakini yote kwa yote ni kijana ambaye ni machachari sana na ananipenda sana, ananipenda na mpenda sana mdogo wangu. Nimeitisha kikao hiki ili tuweze kujuana zaidi na kufahamiana zaidi.
Kusema za ukweli, mke wangu nampenda sana, lakini nimeweka historia kubwa huko mjini Mbeya. Huyo aligombea Umiss Tunduma na akawa mshindi wa kwanza.
Usiniambie.
Kumbe mwanangu ana kipaji.
Misi.
Mkuu ana kipaji. Lakini tofauti na hilo, mimi nadhani kuna watu wengi ambao watajiuliza kwa nini nimefanya hiki kitu kwa uharaka, au na nyie binafsi kama familia yangu. Lakini jibu linakuja kwamba nampenda sana mke wangu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mpuuzi mmoja ambaye alikuwa anamsumbua sana mke wangu. Vijana vijana ambao hawana adabu, hawana mipango ya maisha, hawana akili ya maendeleo katika maisha yao. Lakini baada ya kulijua hilo, nikaona ni vyema zaidi nimuoe mke wangu.
Hanifa, karibu mwanangu. Karibu sana sana sana. Jisikie kama uko Tunduma. Jisikie kama una mama mzazi. Mimi tena sasa hivi siitwi mama chumvi nyingi, sijui mama Kamugisha, mimi sasa hivi mama Hanifa. Jina lake zuri. Yaani ukilifikiria fikiria sana unafananisha na yule nani yule nani yule. Hanifa Lopez.
Anaitwa Jennifer Lopez mama.
Jennifer nani?
Jennifer Lopez.
Lopez.
Yes.
Hivyo hivyo. Yaani jina lake zuri na mwenyewe mzuri. Karibu mwanangu.
Alafu kuna kitu kimoja, jambo talisemea kwa haraka kwa sababu hali ninayoiona kwa mdogo wangu sio nzuri. Mdogo wangu Chumvi, mimi nadhani wewe unapenda sana mziki. Na kitu ambacho hamkielewi, bosi wangu mimi kaniahidi kunipa shilingi milioni 6 kwa ajili ya harusi hii.
Wow.
Na mama, kama unavyojua, mimi kwenye swala zima la hela sio mtu wa kupindisha pindisha. Na kibajeti changu ambacho nilikuwa nishakipanga kiko benki. Lazima ndoa iwe kubwa bwana. Au unasemaje mke wangu? Kwa mdogo wangu utacheza mpaka asubuhi wewe. Utawachukua hao masela wenzio, mtakuja hapa mtafurahi. Lakini pia mdogo wangu, dada yangu Flower, najua una marafiki zako wanachuo ambao wamemaliza nao, watakuja pia hapa. Mama yangu siku hiyo napenda uvae kibwebwe,
Mimi tena.
maana shughuli ni yako hii.
Huyo tena?
Hey. Yaani mwanangu, siku hiyo hapa patachimbika. We, nitakavyoita kikundi changu nakwambia nitakavyojifunga kibwebwe. We, hey, mtoto wangu wa kwanza kaoa. Yaani kama dharau ile imeisha sasa hivi. Na itaka niitwe bibi.
Kwa hiyo lazima sherehe iwe kubwa bwana. Nampenda sana, lakini yote kwa yote, ili niweze kufanikisha haya yote ni upendo wenu nyinyi binafsi, ndugu zangu. Shemeji yako mheshimu, mheshimu mama yako mkwe, mheshimu wifi yako. Mimi nadhani kuna watu wengi ambao wanaamini kwa kwamba binafsi kuna familia ambazo haziwezi kuishi na shemeji na wakwe zao, lakini najua kwa familia yangu na upendo tulionao mkubwa haiwezi ikawa hivyo. Kuona washukuru sana. Mimi nadhani kwa pamoja tu tupeane mkono wa heri bwana.
Yaani nyanyuka tumpe mgeni mkono. Wewe usije njoo nikwambie, njoo niku hug. I want to hug you.
Mwanangu umekuwa.
Hello. Hey jamani.
Umekuwa baba, umekuwa. Umenikuza mamako, umenikuza.
Hagi, hagi, hagi.
Jamani mwanangu. Jamani.
Jamani.
Mimi kitu ambacho nakipenda,
Wewe si uje umhagi mgeni.
Jamani, jamani kitoto changu, jamani kama Kiarabu vile.
mwagi bwana shemeji yako.
Jamani kizuri.
Mama. Muagi na wewe.
Sasa mbona unasukumizwa kaa jiti vipi?
Muagi.
Mama, makofi na vigelegele.
Kaka ameoa, kaka amekuwa.
Naye.
Waliosema yawi leo yamekuwa.
Yamekuwa.
Mwanangu kaleta toto ilo mwa.